Jambo la pili ambalo nimekuja hapa ilikuwa ni kutembelea madarasa haya ambayo Mheshimiwa Rais alitukabidhi fedha. Sisi jiji la Dodoma tulipewa madarasa 29, tukapewa milioni 580 kwa madarasa yote. Nimezunguka maeneo mawili matatu, lakini hapa nilikuja specific ili nijue progress ikoje. Kwa kweli progress inaridhisha sana. Nafikiri waandishi habari mmejionea, wako kwenye roofing stage. Sisi jiji la Dodoma mkoa ulitupa deadline yetu ile tarehe 15 Disemba. Madarasa yote 29 hayo yamekamilika. Lakini sisi tuporudi ndani tukasema hebu tutengeneze sisi programu yetu ili kuwe na muda wa marekebisho. Nimeongea na Mwalimu Maige pamoja na mafundi hapa, inaonekana tarehe 15 tutakuwa tunakabidhiwa madarasa haya. Lakini pia niliwasiliana na afisa elimu wa Mwalimu Upendo, kote spidi inalingana kama hii. Kwa hiyo tuko around 90% ya ujenzi kwenye madarasa haya. Na bahati nzuri mwalimu alishatoa maelekezo afisa elimu sekondari kwamba wakati tunaendelea na shughuli hizi waanze kuandaa utengenezaji wa madawati. Nimekuta tayari shule ya sekondari Miyuji programu hiyo wameshaifanya, madawati 100 yanaandaliwa, manake by tarehe 15 tunapokabidhi madarasa haya, manake tunakabidhi na madawati. Kwa kweli kwa mara nyingine tena tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia. Hiki alichotufanyia anatufanyia mara ya pili mfululizo kwa elimu ya sekondari. Hatutarajii watoto watakaofaulu darasa la 7 kama watapata shida, watakuta madarasa yote yapo kamili.
Katika mradi mwaka huu sisi tumepata madarasa mawili pamoja na ofisi. Zilitengewa shilingi milioni 40 ambapo ziliingia kwenye akaunti ya shule tarehe 26 mwezi wa 9 2022. Baada ya kupokea zile fedha tulipata maelekezo kutoka ofisi ya mkurugenzi, kutoka wataalamu mbalimbali, kutoka kuna engineer, watu wa manunuzi. Kwa hiyo tukafanya yale maelekezo kwa sababu tunatumia mradi wa force account. Katika mradi huu kuna maelekezo ambayo tuliyafanya kwa kuanza kutengeneza kamati. Tulitengeneza kamati tatu, kamati ya ujenzi, manunuzi na mapokezi. Baada ya hapo tukafanya taratibu za kumpata fundi, tukafanya taratibu za kupata wazabuni. Basi tumepata wazabuni walio bora na mafundi walio bora wametusaidia kufanya hiyo kazi vizuri mpaka sasa. Mpaka sasa mradi ulipofikia, tuna imani tutamaliza ndani ya wakati kwa sababu tumekuwa tukikimbizana. Lakini ofisi ya mkurugenzi imetusaidia sana. Lakini kamati za ujenzi za Miyuji Sekondari wamefanya kazi kwa kujituma, kwa bidii na bila kuchoka.